Dunia imepata pigo kubwa sana baada ya taarifa za kifo cha rais wa Iran Ebrahim Raisi kufuatia ajali mbaya ya helikopta. Kifo hiki kimeleta simanzi kubwa si tu kwa wananchi wa Iran bali pia kwa marafiki zake wa karibu duniani kote, akiwemo rais wa Urusi Vladimir Putin. Putin ambaye amekuwa na uhusiano wa karibu na Ebrahim Raisi alionekana akiwa amehuzunika sana na kupoteza mwelekeo baada ya kusikia habari za kifo cha rafiki yake. Katika ishara ya kuheshimu na kuomboleza, Putin ametangaza siku 5 za maombolezo nchini Urusi. Putin amesema kwamba nimepoteza rafiki wa karibu na kiongozi mkubwa Ebrahim Raisi. Alikuwa mtu wa heshima na mwenye maono na tutamkumbuka daima kwa mchango wake katika kuimarisha uhusiano kati ya Urusi pamoja na Iran. Uamuzi wa Putin kutangaza siku 5 za maombolezo umepongezwa na wengi kama ishara ya heshima kubwa na upendo alionao kwa rais huyo. Maelfu ya wananchi wa Urusi wamejitokeza katika maeneo mbalimbali kuonyesha mshikamano wao na wananchi wa Iran katika kipindi hiki kigumu. Huko Iran hali ni ya huzuni kubwa. Serikali imetangaza maombolezo ya kitaifa na shughuli mbalimbali za serikali zimesimamishwa ili kutoa nafasi kwa wananchi kuomboleza kifo cha kiongozi wao. Maeneo mbalimbali yamejaa picha za rais huku watu wakikusanyika kwa maombi na heshima za mwisho. Kifo cha Ebrahim Raisi kimeibua maswali mengi kuhusu mustakabali wa siasa za ndani za Iran na uhusiano wake na mataifa mengine, hususan Urusi. Wataalam wa siasa za kimataifa wanaamini kuwa kifo hiki kinaweza kuathiri mikakati na sera ambazo zilikuwa zinaendelezwa chini ya uongozi wake. Kifo cha rais ni pigo kubwa kwa Iran na uhusiano wake na Urusi. Tutegemee mabadiliko makubwa katika siasa za eneo hili. Hii inaweza kuwa nafasi kwa viongozi wapya kujitokeza, lakini pia kuna hatari ya kutokea kwa migogoro ya ndani ya kisiasa ambayo inaweza kuathiri utulivu wa kanda nzima. Katika kipindi hiki cha maombolezo, tunatoa pole kwa familia Rais Ebrahim Raisi, wananchi wa Iran na marafiki zake duniani kote. Tunawatakia nguvu na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Asante kwa kutazama, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa. Mimi naitwa PD Gwai.